Good morning. Sasa tukianza na ili kupitia zile task tulizokuwa natakiwa nizifanye, tunaanza kwa kuongeza kwanza client. Let's say tuite client XYZ, tuweke contact zake na tuweke location yake. Kwa ni client ambaye tumemweka. Sasa kitu ambacho sasa hivi kimeongezeka so far, kwanza kuna hii status ya huyu client, inaweza ikawa active au ikawa closed. Baada ya kumwongeza huyu client, tukiingia hapa, hapa inatuonyesha location, hapa inatuonyesha hana site yoyote. Sawa. Sasa tukienda kwenye site, tuchukue labda hizi site moja, mbili, tatu, tumpe huyu client. Kwa hiyo tukiingia kwenye site hii, tuna uwezo wa kuichange, tuka associate na huyu client. Maana hii ni kado ya kwanza. Sawa, tayari imekuwa associated na huyu client. Tuweke na hii client wa pili, change client, tumwekee huyu, alafu tukirudi na kuna huyu client wa tatu, I mean site ya tatu tukumuassociate kwenye huyu client. Sawa. Kwa so far tukienda kwenye huyu client ambaye ni client XYZ, ana site moja, mbili, tatu. Initially ilikuwa baada ya kumtengeneza huyu client, manake tunamtengenezea contract, alafu ile contract, katika contract tulikuwa tuna define maximum number of guards ambao wanaweza kuwa deployed kwenye huyu client, lakini pia tulikuwa tunatengeneza starting date na ending date ya huyu client. Sasa changes zilizofanyika, manake number of guards hatuwa define kwenye client, tuna define kwenye specific site ambazo zinakuwa associated na huyu client. Hiyo ndo change ya kwanza ambayo imefanyika. Change ya pili ambayo imefanyika, manake tuna starting date. Baada ya starting date, manake hii tuna uwezo wa kuiclose hii contract ya huyu client. Tutaona hizo in action. Kwa tukirudi hapa kwenye site, maana tuna site moja, mbili, tatu. Kwa tukiingia kwenye specific site, maana inakuwa kama hivi. Tuna uwezo wa kuweka maximum number ya client katika hii site. In case tunaenda kwenye guards ambapo ndo tuna add our client. Tukisema tu add new guards, maana hapo tumeweka validation rules ndo ambazo nataka tuzione. Tumeweka rule kama kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, kuna rule kama nane ambazo tunataka tuzione hapa. Sasa tukiadd hapa guards, let's say huyu alianza tarehe 2 Septemba. Tukiadd inatuambia the client associated with this site does not have a contract. Kwa hiyo ndio rule ya kwanza. Sasa hii rule manake hatuwezi tuka add guards kabla hatuja set contract detail kwa huyu client. Kwa lazima tuende kwanza kwa client tumwekee contract details. Contract details au settings hizi maana yake tuweke starting date. Je, huyu client wetu contract yake ilianza lini? Kwa hiyo tunaweka starting date bila kuwa na ending date. Kwa hiyo tukisema starting date yetu ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9. Tufanye ni of course tarehe 1 Septemba, tarehe 1 mwezi wa 9 tuka update. Maana hapa tayari tunakuwa tumesema. Kwa hiyo tukienda kwenye site then tukarudi kwenye hii specific site, tukaenda kwenye guards. Role ya kwanza tumeona lazima tutengeneze contract kwa huyu client. Tukiwa tuna add new guards, contract yetu inaanzia tarehe 1, kwa hiyo tunaweza sisi tukaanzia within hata tarehe 1 hiyo hiyo whatever. Na nilia pili nasema the maximum number of guards for this site is not set. Kwa hiyo ni condition ya pili au role ya pili. Ili tuweze kuweka guards, lazima tuwe tumetengeneza maximum number of guards kwa site specific. Kwa tupo katika hii site, tukirudi hapa kwenye site hapa maana inatuonyesha hapa no active guards, maximum number of guards. Ni hichi kitu kingine ambacho tumekiongeza. Kwa hiyo tukirudi kwenye hii site, maana hapa ndo tuna set maximum number of guards. Tuweke ni 2. Maana maximum number of guards ni wawili. Ki-update maana hapa tayari tumeupdate. Kwa hiyo tukirudi kwenye guards tunaweza kwa deployed guards wasiozidi wawili. Kwa hiyo tumeona hiyo nanili ya pili, condition ya pili. Kwa hiyo tukienda hapa tuliweka inaanzia tarehe 1 contract ya huyu. What if tukasema labda ianzie labda tarehe 29 Agosti.
Maana yake hii ni condition tena nyingine ya tatu ambayo inasema the starting date of the guard should be within the client contract dates. Na contract dates ya client maana yake inaanza tarehe 1 Septemba. Kwa hiyo ili tuweze kumwadi huyu lazima tuwe kuanzia tarehe 1 Septemba and so on. Kwa hiyo tukiweka tarehe 1 Septemba au tuseme labda tarehe 2 au tarehe 3, maana yake itakubali. Labda tuseme tarehe 5 ndo ameanza, maana yake hapa atakubali. Condition nyingine hapa tuna kuanzia Septemba tarehe 4 mpaka pale tutakapoisimamisha hii contract yake. Initially ilikuwa tuna define ameanza tarehe 4 na ataishia tarehe ngapi, lakini sasa hivi maana yake inaanza tarehe 4 na kuendelea mpaka pale ambapo tuta close. Tutaona namna ya ku close. Tukiadi tena maana yake ni huyu huyu mtu, alafu tuje labda tumuadi huko. Tumesema ilianzia tarehe 4 Septemba, labda tuje tuseme ianzie tena tarehe 15 Septemba. Tukiadi maana yake ni condition nyingine. This guard is already working on other sites. Other site kwa maana kwamba huyu guards kwa sasa hivi yupo active, hatuwezi tukamdeploy mara mbili. Kwa hiyo ni condition nyingine tena. Kwa tukiongeza hapa tumeona huyu tumeshamweka, tunaweza tukamweka na huyu, labda huyu anaanzia tarehe 10 Septemba. Labda tuje tuongeze watatu tena, huyu anaanzia labda na tarehe 10 Septemba. Sasa condition nyingine maana anasema the maximum number of guards for this site has been reached. Tulisema huku hawa wanakuwa wawili, ndio tumedefine hapa. Kwa kuwa ni wawili, maana yake hapa hatuwezi tukadeploy more than two. Tunaweza tukaenda huku tukaongeza labda maximum guards labda wawe watatu. Wakiwa watatu, maana yake hapo inakuwa straightforward. Tukija hapa kwenye guards, tuna uwezo wa kuongeza guards mwingine watatu ambao ni huyu. Tuassume ameanzia tarehe 15, let's say September. Maana tuna uwezo wa kumweka. Tukisema tuongeze wa nne, maana itatuambia maximum number of guards has been reached. Sasa tukirudi hapa, tukisema tu hawa wawe 10, tukiupdate hapa manake inakubali. Lakini what if tuseme labda maximum number iwe ni 2? Ikiwa 2 manake itatuambia there are already 3 guards. The updated value should not exceed this value, which means huku tumeshakuwa na guards watatu. Maana yake hatuwezi hii change tukachange ikawa chini ya watu watatu kwa kuwa tayari huku wapo. Unless otherwise watu watoe, tukisha watoa maana yake huku value yake ndio itakuwa allowed ile less than 3. Kwa hapa maximum value ni 3. Kwa tukiweka 3 maana yake itakubali. Tukiweka 4, 4 itakubali. Tukiweka 1 maana yake 1 haiwezi kukubali kwa sababu maximum number of guards wanatakiwa wawe watatu. Kwa hiyo tunarudisha ile ile 3. Kwa tukiweka 3 maana yake tukienda kwenye guards hatuwezi tuka deploy another guards kwa sababu hapa tumesha reach wale maximum number of guards ambao ni watatu. Kwa hii ilikuwa ni ile issue ya hii, the contract value shows the maximum limit of guard. This has helped us to ensure we don't deploy extra guards to a site. Surprisingly, this is not applied to the attendance module. Kwa ilikuwa ni issue, client had 20 guards, but due to some challenge he reduced the number of guards to 2. The expected result was that the contract value will not allow extra guards to be deployed or assigned the duty roster or attend, I mean attended, marked attended. It was supposed to show an error. Kwa hiyo issue manake ndo hii ambayo nimejaribu kuielezea hapo. Tukirudi hapa inatuonyesha huyu guards alikuwa active from September 14, 2024. Sasa tuassume today ni 19th September. Sasa huyu labda imefika leo ndio imekuwa muda wake wa mwisho, labda tunam terminate au yani contract yake ya huyu guards katika hii specific site labda imeisha, maana tuna uwezo wa kuiclose. Tukiclose maana yake automatic huyu anakuwa close. Sasa hapa kitu ambacho nimekiongeza kingine, tuna hii guard logs. Guard logs maana yake inaonyesha wale wafanyakazi wote waliofanya kazi, I mean guards wote waliofanya kazi katika hii site. Kwa mfano kama hapa inatuonyesha huyu alifanya kuanzia September 14 mpaka 19 September. Alafu hawa maanake walianzia tarehe 9 mpaka sasa hivi. Hapa tarehe 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukirudi kwenye guards hapa sasa hivi wapo wawili, maanake tuna uwezo wa kuongeza guards mwingine. Kwa hiyo tukienda kuongeza guard mwingine anaweza kawa ni yule yule au guard mwingine. Kwa mfano tukija tukaongeza labda ni huyu, starting date yake labda tukasema tarehe 15.
Maana tukiongeza hapa maana yake ataongezeka. Tukienda huko kwenye logs maana yake inatuonyesha wale wote. Kwa hiyo kuna huyu ambaye tumemuongeza sasa hivi anaanzia tarehe 14 mpaka sasa hivi bado anafanya kazi. Kuna huyu ambaye ni tarehe 14 mpaka tarehe 19 alimaliza. Sasa hii maana yake inaonyesha zile logs. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye guards. Sasa huyu labda amefanya kazi, hao wote tunaweza tukawa close kwa mfano. Maana yake tukiwa close maana yake hao wote inaonekana wamefanya kazi na kazi zao zimekamilika. Sasa turudi hapa kwenye site. Hao wote kazi zao zimekamilika. Sasa tutumie site nyingine ili tuoneshe mfano mwingine. Turudi kwenye client, tuende kwenye hii site, tuweke maximum number labda iwe ni wawili. Tu update, tuende kwenye guards. Tukienda kwenye guards maana yake tunaweza ku add guard wa kwanza ambaye inaanzia tarehe 1. Ni tarehe 1 hapo tumeweka, au tuweke tarehe 4. Guard wa kwanza, alafu tuongeze na guard wa pili ambaye ni huyu, na yeye aanze tarehe 3 labda. Sasa huyu imeanza tarehe 2, labda leo ni Jumapili, labda huyu afanye kazi, nataka tumreplace na yule security reliever. Kwa the best way maana yake inafanyika ni manual. Maana yake tunaweza kumclose alafu tukamuongeza huyu mwingine ambaye ni reliever wake. Let's say reliever anaweza kawa labda ni huyu Halima Idi, ambapo yeye amekuja leo tarehe 19. Kwa hiyo unaweza tukaweka tarehe 19, maana yake huyu Halima Idi amekuja tarehe 19. Tarehe 19 ikiisha, maana yake tunaweza kumclose alafu tukamrudisha huyu mwingine. Kwa hiyo tukimclose tukamrudisha yule mwingine, maana yake tukaenda kwenye guard logs, maana yake itatuambia huyu Halima Idi, huyu kwanza alifanya kazi mpaka tarehe 19. Tarehe 19 hii akaja akafanya kazi huyu Halima Idi. Na hii tarehe 19 maana yake kama ni kesho ambayo itakuwa tarehe 20, maana yake huyu ndo tutakuja tutamupdatea. Maana yake itaonekana alifanya kazi tarehe 19 hii. Alafu tena huyu maana yake tunakuja tunamrudisha hapa. Kwa huyu muda wake ukiisha maana yake tunamlock, ukirudi tena maana yake tunamuongeza hapa. Kwa kufanya hivi maana yake tutakuwa tumeweza kusolve hii issue ya nani lini. Tutakuwa tumeweza kusolve issue ya hii. We need to discuss how weekly reliever, leave reliever, stand by hii issue. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkapitia kwanza hizo changes ambazo nimezifanya afu kaona kama kuna issue yoyote. Tukienda kwenye attendance maana yake yenyewe ipo straightforward kama ilivyosema previous. Maana yake tukipick date, tukienda specific date, maana yake itatuletea tarehe 2 tulikuwa hatuja deploy mtu, tarehe 4, tarehe 5 and so on. Sasa the moment yule guards tumemtoa kwenye guard, ameenda kwenye logo, kwa maana yake hakuna chochote ambacho kitakachotokea, hata attendance yake huko hatuwezi tuka update. Concept nyingine ambayo nilikuwa bado sijaelezea, tukirudi kwenye client tumeona kuna hii active. Tukienda kwenye contract, maana hapa inatuonyesha contract yake imeanza kuanzia 1st September. Kwa hiyo tukienda kwenye setting tunaweza ku close hii contract. Kwa hiyo tukiclose, maana yake tunaweza kusema labda imekuwa closed tarehe 18. The moment tume close, maana yake hapa itatuambia huyu client wetu, maana yake hii contract imekuwa closed. Tukirudi katika hii client hapa itatuonyesha imekuwa closed. Tukienda katika site zake, tuingie kwa mfano kama hii. Tukienda katika guards. Hapa tumeona maximum number of guards ni wawili. Tukienda kwenye guards, tukiwa tuna add guard. Let's say tu add huyu hapa. Condition zote zile zimekuwa met. Imeanza tarehe 4, hapa maximum ni wawili, contract inaanzia tarehe 1, huyu afanye kazi sehemu nyingine, lakini tuki add inatuambia the client associated with this site is closed. For the moment contract ya huyu client imekuwa closed, maana yake hatuwezi tena tuka add guards katika site yoyote ambayo iko associated na huyu client. Kwa nadhani naweza mkapitia hizo changes ambazo zimefanyika, kama kuna challenge au kuna chochote cha kuongezea tunaweza kuongezea. Thank you.